Asante sana mpenzi mtazamaji wa KBTV, ni mimi Rafael Filbert na kuletea mtu mwingine tena mbele ya macho yako. Ni Dingo ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina ya ndani sana. Sisi tumemzoea na tunamuita Dingo, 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 lakini hatujui majina yake, na leo utaenda kujua historia fupi ya maisha yake toka alivyotoka nyumbani Kongo mpaka kufika hapa kambini, na miaka yake utaenda kuijua. Dingo, mambo vipi?
Salama baba, salama sana. Nimemshukuru Mungu kwa siku ya leo, mzima kabisa.
Mzima?
Natoka hapa kupokea hatimiliki mpya.
Ya, labda kwa majina unaitwa nani? Majina yako kabisa ukiachana na Dingo.
Bo, kwa majina halisi mimi naitwa Paulo Laurenti, Mkibembe wanaita Paolo, Mkiswahili Paulo, Mkifaransa Polo, labda sijui Mkiingereza. Mimi niko Mshamakulu, ukoo wa Washamakulu, wanajulikana sana hapa kambini na kwetu Kongo. Nilitoka kule kwetu ikiwa Zaire, vita vya 96 tukakimbia vita. Nilikimbia kule nikingali mtoto mdogo, lakini sikukuwa mdogo sana. Baba na mama wapo, kaka yangu yupo, familia yetu yote yupo. Hivi nilikimbia vita tukawa kambi ya Stade pale Kigoma, kulikuwa kambi ya Stade, Maweni na Kibirizi. Sisi tukaingia kambi ya Rugufu mwaka wa 97. Tuliingia mule kambi ya Rugufu mkiwa pori, tuliingia wakati wa mvua kabisa. Hivi ndio kisi tulivyoingia ile kambi ya Rugufu mkoani Kigoma.
Kipindi hicho ulikuwa kama na miaka mingapi?
Kipindi kile, kwa sababu mimi nimezaliwa 78. Hivi nilikimbia mule nimeshakuwa na miaka 20 na kidogo hivi. Miaka 20 kabisa.
Na kutoka kule kambini Lugufu kufika hapa kambini Nyarugusu ilikuwaje?
Sisi kule serikali pamoja na UNHCR iliona tutoke kule, na ilisema vizuri sana, ikasema wale ambao wataenda Kongo gari ziko hapa, wale ambao watapanda kwenda kambi ya Nyarugusu gari hizi. Sisi tuliingia hapa kambini, ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 9 2009, tukaingia kwenye hii kambi ya Nyarugusu.
Ulisema kwa majina unaitwa Paulo Laurent. Ilikuwaje ukaanza kuitwa Dingo?
Jina la Dingo limetokana na mama yangu wakati walipokwenda kuachana na baba yangu, akasema ya kwamba huyu ndio atanyongoza kwenye njia ya mimi kurudi nyumbani, yani kule kwa na mama yangu. Vile vitu mama alivisema kwa siri sana, akasema no mwani yo njingolela ngilia wetu, ni kama vile kumuonyesha njia mimi ya kurudi nyumbani kwao. Na hapo njo kwenye kulitoka hiyo jina la Jingo, kama vile sasa jina ya nani ya tusi moja tu, kama vile watu wanasema etonde. Lakini mimi jina langu mama yangu mzazi alinipanga jina langu Paulo, jina ya baba yake.
Ina maana Dingo haina maana yoyote, ni kama tusi tu.
Haina maana yoyote kabisa, ni kama vile njia tu, ni kama vile njingo lele. Onyesha kitu kimoja tu, nionyeshe kitu kimoja hapa juu hiyo jina. Lakini jina langu halisi mimi naitwa Paulo. Baba yangu anaitwa Laurenti Lora, mama yangu anaitwa Mer Jufelkoni.
Ndiyo.
Ndio jina langu, jina mama yangu mzazi.
Na kwa nini uwaga unaruhusu watu wakuite Dingo na wewe unajua huku ni tusi?
Watu wameshazoea hilo. Unajua ukikataa hilo jina watu wengine watakuweka kama muuni. Lakini wale ambao wana akili timamu na fikiria timamu wanajua hii sio jina halisi. Hii itakuwa ni jina la kubandikwa tu, kama vile la tusi moja hivi.
Ya kwanza nianzie na hapo, nitapenda kujua zaidi sana kuhusiana na maisha yako. Unafanya business gani? Una kazi gani ambayo unaifanya? Yaani historia yako kiufupi tu ya maisha ikoje?
Maisha yangu hapa kambini sio maisha mabaya, ni maisha yote yale, tunamshukuru Mungu. Maisha yangu mimi nakuwaka mtu tu wa kuchimba choo, njo kazi sana ambayo niko nayo. Lakini kwa kufatana na hali ya mwili naona siweziwezi tena, kwa sababu wabembe balotenda ali ambuchi masuku. Hiyo tu njo shughuli ambayo niko nayo. Hii shughuli nikyo bana ayo nonkambi. Shikyo obana amu achisana tofauti nichima macho. Hivi niko naenda nachanga lugha na Kiswahili.
Una mke?
Mimi bado sijawahi kuoa, na ile nasemaka kwenye mtandao, mimi sijawahi kuoa, na sio tusi na wala sio aibu. Kuoa ni kupenda kwa mtu. Sijawahi kuoa kabisa.
Unafikiria nini kuoa sasa?
Nitaoa kama vile wa vijana ambao wako Marekani, kwa sababu walio wengi kule Marekani wa vijana wetu wananipa sapoti sana, walio wengi wananisaidia sana, na nikioa tu wale ambao wako kule Marekani, wa vijana wetu ambao wako kule Marekani, wao makabila mbalimbali watanisaidia bila ubaguzi. Mi niko Mbembe, lakini najua kule Marekani kuko wa vijana ambao wanasema ukioa tu sisi kila kitu tumekufanyia. Lakini mimi kwa sasa hivi nyumba imevunjika, nikingali kwenye hatari sana kwenye nyumba yangu.
Kwa hiyo hujapenda kuoa kisa nyumba imevunjika.
Sijapenda kuoa kwa sababu nyumba imevunjika. Sina ujiko kwa sababu nyumba ya bele.
Nyumba ikijengwa utaoa.
Nyumba ikijengwa mimi naoa.
Hauna mtoto, labda ushawahi kuzaa?
Hapana, siwezi danganya.
Haujawahi kuzaa.
Siko watu wengine wa kudanganya, sijawahi kuzaa.
Wengine wanasema eti Dingo anaga kizazi. Ni kweli? Unaweza ukaongea nini kuhusiana na hizo kauli?
Hizi ni hali tu za matusi, ni mbwembwe. Mimi niko na kizazi, kwa nini sina kizazi? Wao walisikia mimi niko mtu wa Freemason. Wangejua mimi niko mtu wa Freemason, ningekuwa niko na vitu vya kutishia watu kwenye mtandao. Wangeanza kuona ujingo kweli hana kizazi. Sasa hivi yeye hii magari 30 ama magari 40 amemiliki yeye kama nani? Ndio wale watu ambao wanatoa watu kafara, mimi siku hivyo.
Siku za nyuma ulikuwa unashauria watu na waambia waende mlimani wakaombe, sijui dunia inaenda kuisha. Ulikuwa unaona nini na ulikuwa na maana gani kusema hivyo?
Kwa kweli mimi nilikuwa nasema watu waende wakaombe mlimani, milima yote mababu zetu, kuanzia mababu ya Watanzania, mababu ya Nigeria, Barundi, mababu zetu wote tu Afrika. Nasema kwanza Afrika, siseme Bulaya, mababu zetu wote wa Afrika wote wanaambatana, wako kimoja. Kwa hiyo pale unapokwenda kusali ukiwa mlima wa Migunga, sali pale, mababu zako wote watakusikiliza. Wakiwa ni Watanzania ni mababu, watasikia ombi zako, wanaelekeza kwenye kwa mababu zenu wale wa asili, kwa sababu mababu zetu hawachani kabisa. Hata ose ola onaya kama ole Migunga soyo omba mababu meto mo uungwa teshi ni ololo kulwa Migunga ano tashi yeto ala tabashi mbungu so ya ali ano sibashiro bale ala uungwa. Sijui kama hapo unaelewa.
Kwa hiyo unashauria watu wawe wanaenda kuomba mlimani. Sasa baada ya kuomba mlimani, kuna ishara gani ambazo utajua hapa kweli mababu wamenisikia?
Asante sana kwa sababu hata Musa wakati alipokwenda wakati Musa alipoenda mlima wa Sinai, kama sijakosea, Mungu alimwambia vua vilato, ila hapa tuongee mimi na wewe. Na njoo maana wakati ule Mungu alimpa Musa miliki sana za kusema utatoa hao watoto wa ndugu zako hapa, watoke hapa waende nchi ya ahadi, kwa sababu Mungu alimpa nguvu. Na Mungu tena huyu huyu akampa Yesu nguvu. Ndio maana walikuwa kule mlimani wako wanasali, wakaona Elia na Musa. Petro akasema, wa mitume wote wakamwambia Yesu, mbona tumeona watu ambao wameshakufa? Yesu akasema mmewaona, lakini msiende kusema nyumbani. Kwa hiyo kule milimani kuna nguvu sana, kama wewe ukiwa na heshima. Usipokuwa na heshima, mababu zako pale hawakusikilizi. Tuliona nyoka wa maajabu alifika 2006 pale kambi ya Rugufu. Alifika kwenye nyoka, kumbe alikuwa babu ya yule mama, akaja kumwambia ule mama atoke kambi ya Rugufu aweze kurudi nyumbani. Yule mama alirudi nyumbani, lakini watoto wake walienda Ulaya. Na tena hiyo nyoka njuu ile ambayo ilikuja kujitokeza kijiji cha Otwa, humu Nyarugusu mwi kambi, kijiji cha Otwa kule. Kwa sababu mababu wanatusikiliza kama sisi tukiwa tunawaomba kwa heshima na adabu, wanatusikiliza vizuri sana.
Sawa, nasikia habari za nyoka. Mimi sijawahi kusikia kabisa habari za nyoka hiyo. Nyoka ya Otro ilikuwaje mpaka ikaonekana na ilifanya nini zaidi?
Ile nyoka ilifanya maajabu. Ile nyoka tu ilikuwa inasema ya kwamba familia nyingi sana zisiwe zinaenda nchi ya tatu. Wale ambao walikuwa wanatumia zile nyoka ndio walikuwa wanatakiwa warudi Kongo. Kama ule mama aliyotokewa ni ile nyoka 2006, ule mama alirudi nyumbani, lakini mtoto wake wa kike alienda Marekani. Ule dada alienda Marekani. Kwa hiyo zile nyoka zilikuwa zinakuja kuambia sio wote ambao wataweza kwenda Marekani kwenye familia ile. Na hii ilijitokeza kabisa 2006. Yeyote aliyotoka kambi ya Rugufu atasema hapana, hiyo nyoka sisi hatukuisikia na wala hatukujua kama ilikuwa kijiji gani kule Rugufu.
Au ndo tuseme Wabembe ni wachawi wana mambo ya ajabu ajabu?
Wabembe sio wachawi, Wabembe wako sawa tu.
Sawa mpenzi mtazamaji wa KBTV, niko na Christophe nyuma ya kamera, lakini pia tunaenda kupiga stori mbalimbali na Dingo. Hapa tunakuja kwenye hali halisi ya kambi sasa, hali ya vijana pamoja na wasichana. Dingo ataenda kutoa ushauri wake kwa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya kambi. Wabembe wanakuwa watu wa kujitupa mtandaoni na kuonyesha utu wao uwazi kabisa. Dingo, nianzie na hapo. Tuna kauli ambazo tunazitumia humu ndani za byambese ambavyo vinaonekana kwa wanawake pia kwa wanaume. Asilia ya Kibembe inaruhusu hivyo vitu au vipi?
Sawa, mimi ndoweza sema ya kwamba sheria zetu za Kibembe haziruhusu hivi na hivi. Nitaenda kusema Mkibembe, hata kwa ni vyanzi Mkiswahili, mimi nitaenda kumalizia Mkibembe. Sheria yetu ya Kibembe na mila zetu za Kibembe za asili haziruhusu mwanamke kujirusha uchi, hata kama Biblia Isaya 20 sura ya 3 ukianza pale, Isaya alitumwa na Mungu, lakini watu wote wanafuata ile maandiko. Mungu alisema hivi, hiyo sio kweli, ni laana. Mungu amesema sisi Wabembe, kwanza sisi Wabembe tutaweza sema Mungu anatupenda sana, tuko kama vile wadogo zake na Mungu. Sisi Wabembe, nasema sisi Wabembe, yeyote ambaye iko Mbembe, tuko wadogo zake na huyu Mungu.
Kwa nini unasema Wabembe, usisemi watu wote ni wadogo zake?
Mimi nasema kwanza kwenye mila yetu, nitaenda kutumbukia tu hao watu wote, lakini Mungu anakuwaka na taifa ambalo anakuwaka anachagua. Sisi Wabembe, Mungu sio mbaguzi.
Anapendelea.
Mungu sio mtu ubaguzi. Mungu anapenda rika zote dunia mzima, makabila yote dunia mzima Mungu anataka. Lakini sisi makabila ambayo tunaishi chini ya jua hapa ulimwenguni, tunajiweka sisi ni wapambe sana. Watu wanajirusha uchi, wakina mama, wakina baba, wa vijana kuvaa nguo humu ambayo vistahili. Unavaa nguo humu, labda utaweza kukutana mama yako mkwe na wewe unaweka suruali humu, ili sio kweli. Utaweza ukakutana na baba yako mkwe, ili sio kweli. Watu nataka kusema ya kwamba wajiheshimu, wajiheshimie, kuanzia watoto wetu wa kike waache hilo. Ni ile hali tu ya kukosa kwenda makanisani, kwa sababu mtu anapokuwa anaenda kanisani anapata education mzuri sana. Lakini kama mtu aende kanisani, education zake ni pofu, ni kufa tu. Sijua kama hapo kuna nyelewa.
Nakuelewa.
Sasa nataka niende nimalizie Mkibembe. Bechu abembe tosolo oshike kama bino tuli babembe bakyungwa ebembe byangine. Yeto solo omungu to atobwela bechu to mangu yana mali chishi changine. Chicho ali chi ani anabu oko omitandao ni rusha chili chimwali chejinga sana chende ndo obange bato tomutubila wasange tono wa Tanzania bahaya baki anabibi etono Uganda okyo amwabila kama babenyi kama Zarabu kama babenyi olo baki oba bibi noza. Sasa obembembe bungone muwingilingira mbi mu bitu yasa usu yetumila ya bembe nataka nyobwele eno tayarusu eyo tayarusu ekyo ali ya bibio bino binyi mungwela beto bana ba machi na bandomi ali ekyo tumwibe ambolema bomo bolema muntu munye wakwitakila epo bomo bolema muntu akwitakila epo bolema bona bwa oema bwa otenga, lakini omwana ndalonda bolema hashishemu etu na mtu mwenye wakyo jeshimia. Kama mwenyewe wa jeshi mia bange batu bo weshimu kama to jeshi mia o obedata kachano ono sasa swatu na batu shimalaya bie bimvyo byo kyu yungu ikwata, lakini bie byo mwibe amuonekano obe kila mtu otola kila mtu ngunga mwana fulani bino nana F5 ama F2 sasa ikuteshe twali betu bembe nataki tenda ebonde betu bembe na bino na yam ebonde betu bembe yanja bashinyaka babongwe balala bashi minji basha makolo bashi uma basango nyumba chose rika chose basha enge basha lenga bashi beni chichu chichishi chetu ali bashinjoku chichu chichishi chetu ali bandoko cheto bandoko chane imwe ngwe libengene umtandao mbona tumwa twingelingira mbombo lema wasikana neto ye kyote na bato deselere inde bibi vitu ya deselere bibi sasa bibi vitu ya deselere sasa kabisa kabisa minsa wa oma onabe amasese bwase Lakini ni mocholo le mupicha ni momona to makanisa unge tushima hadili mangene onge waribi yaribi ala ajabu. Mchungaji ale momona obe masese male gwasi bifunga maziwa ibyo momona a onobe ndome nja kanisa soke bo mukyosali na akenyo oke bo we ba olobo be lome ukyosana wokyo kanisa mbakatolika, lakini wasi omwele achi tibisi ngini bibi tuila aibu sana. Sasa benyu batata mumwira beto bana ole benyu batata bazee bane abeto bazee mumwicheche tumila ole benyu bachungaji mumwicheche tumila ole mtu alitondo kwa kanisa nanyata mobile nde mwishima ngoruswa taba ombaka bange bamango kola atashati chimo butu chinga chinga mamango bamona matundu ndi chichwali chichishi changene.